Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtoto tumekutana kwa zote ambazo tena kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapo kwa Mange Kimambi baada ya kuja kumchana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu baada ya Diamond kuwa ameposti ujumbe akimwambia kwamba mwanadada Mange Kimambi ni mzee, ni mzee kashazeeka, lakini akamwambia kwamba wazee unashindwa kuwataja kina wanawake zako ambao ushakudeti nao ambao mpaka leo hii wako wanahangaika wengine, lakini pia akamwambia kwamba mamake na Romy Jons juzi kati ameolewa na licha ya kuwa ni umri umekwenda, lakini ametafuta mwanaume wa kumuoa, manake bado anahitaji naye pia kuonekana ni kijana. Diamond ujumbe wake ulisema kwamba Zuchu wewe ni mzuri, wewe ni young, wewe ni sexy, wewe ni rich, wewe ni famous, mwenye kupendwa na watu hadi serikali. Hawa wazee wasamee bure tu, ujana wao waliuchezea. Hivyo njia pekee ya wao kupata warau chakula kwa sasa ni kupitia kuwachafua wengine kwa uongo. Hawa niachie mimi niendelee kudili nao kwa maendeleo. Wewe jukumu lako ni kuenjoy kama malikia, kuimba na kula good time, yani kifupi kutumia hela za Diamond ujisikiavyo. Mange Kimambi akaja kusema kwamba huyu teja naye anamuita nani mzee? Kuna uzee siku hizi. Mama yako yule pale mpaka leo hii bado anachezea dash dash za wanaume. Mama yako mdogo, mama yake na Rob Jones na uzee wake katoka kuolewa juzi kati, naye anachezea dash dash za wanaume. Sasa hizi alafu wewe unasema ni mzee eti wazee nyo. Hiyo caption yako labda iwaboe wanawake zako, sio mimi ninayekujua mpaka size ya ume wako. Ume wenyewe mrefu ila mwembamba, unachoma kama sindano. Hao mademu wanakufuatia fame tu, ila kwenye tendo huna majabu. Jamani, kabla mjauliza nimejuaje, anajua because kashalala na wadogo zangu wengi tu wa kutosha. Ana kichululu kirefu chembamba, unasikia kuchoma kama na sindano kwenye kizazi. Hana majabu, ni vile siku hizi anabuya unga na vile siku hizi anabuya unga kama kichaa, ndo shida inazidi. Wewe unachomshindia Harmonize ni umaarufu tu, ila kwenye maumbile ya kiume Harmonize anakutoa knockout bila bila. Mwanamke akienda kulala na Harmonize inabidi awe amekula ameshiba, maana shughuli yake ni nzito. Baada ya hapo feni inamhusu. Wewe sasa mwanamke anachezea sindano za kizazi basi. Basi hapo Kizuchu kimesoma hiyo status, kimekimbia jikoni kupiga bajia, chupi yote imeloa, hakiolewi, kina kazi ya kuwekewa status na kuletewa magono na UTI sugu kila siku. Kaishia kukua gonjwa kuu, anachopata ni status za Insta story na sio hata posti ya profile. Manake baada ya kusema hivyo asema kwamba Mungu Baba jamani, wasamee hawa watu hawajui litendalo. Mange Kimambi, Mange mimi niliwaambia wasikuchokoze hawakusikia, wewe wape tu, ila leo mstukesheshe kama jana. Wasa Mange sio mzima kabisa wewe, eti sindano. Wasa kwamba koa Hamisa Zari Wema wote walikuwa ganaumia tu. Wasema Damange uwe unawahi kuamka jamani. Wasa kwamba Damange sema tu ukweli, wewe ushatoka na Diamond, sio kuambia kwamba eti dada zako wadogo zako, hakuna. We mwenyewe unaonekana ushagazagamuliwa na Diamond kitambo tu. Sasa mimi hapo nikawaza mengine nikajua mlishawahi kuonjana. Anyway, shindwa pepo la kuwaza ujinga. Wasema kama najiona utakavyokesha tena alafu mchana kutwa nije nilembue tena mimacho kwa sababu ya umbea tu wa kina Mange Kimambi. Wasema kama kinachoma hapana, achambwe tu. Anaweka watu roho juu za nini wakati apecha lolo. Wasema kama nasemaje, kwa ulitaka ume mfupi au ukitaka sindano na wewe njoo. Monde kasema Dazuu atumie hela zake, Timzuu hata hatushtuki. Haya maneno ambayo nasema we naye ukishindwa huwa unakimbilia matusi tu. Sasa hapo Harmonize naye kaingiaje? Kwa mfano unamtafuta Harmonize naye pia ajibu ili uingize tena vita nyingine ya Harmonize na Diamond. Tatizo lako ndo hilo. Kwa hiyo Damange Diamond ni mgonjwa au sijaelewa umbea huu jamani, mimi sielewi kabisa. Wasikamba tuweke mabando ya kutosha, huu moto si wa kuzima leo wala kesho. Kwa hiyo kina Dida leo wanasoma jinsi ya kichururu cha bosi wao kilivyo. Kwa hiyo huwa unasimuliana na rafiki zako. Sasa mimi nashukia njiani jamani, safari hii imenishinda. Mange nirudishie nauli yangu, nimekwama hapa, naomba nirudi kabisa.
Usiwaze kuhusu nini utapika leo jamani. Hapa tunasemaje leo ni kula huku upo Instagram. Sasa kama nimecheka kweli kweli, huyo ndio Mtanzania aliyeamua kuishi maisha ya ajabu kweli kweli na kusema wenzake, kudhalilisha wenzake kwake naona ni fahari kubwa mno. Hii nchi aisee, si vizuri kuishi na watu ndo vizuri zaidi jamani, ila kudhalilishana hivi jamani haipendezi hata kidogo. Sasa kwamba Mange Kimambi apewe maua yake ngali bado yupo hai. Eti kaenda kupika bagia jamani, chululu yenyewe sasa jamani, du. Asa mimi sasa niingie cha kike nigombane na Mange ili iweje? Kwa mfano mimi nikijua nimemkosea mwanamke kama huyu ni kumwomba msamaha mapema sana kabla hata hayajawa mazito, maana najua atakuja kunizalilisha baadaye nionekane mimi ni mpumbafu nisiokuwa na akili. Nasemaje, Mange Kimambi apewe maua yake ngali bado yupo hai, maana anajua siri za watu wote wa nchi hii. Ila yani kweli Damange, sisi tunasimama na wewe hata watuue hatukuachi. Basi kwamba unawezaje kumkuta? Okay, sasa kwamba jamani, shida ya wanawake wembamba ndo hii sasa, wanapenda sana maneno, wanafiki wakubwa mno. Mimi nachukia kudeti na mwanamke mwembamba. Kwanza hawana aibu, wanatukanana hadi sio poa. Mimi sijapenda kabisa kitu ambacho anakifanya dada wa taifa. Nasema nilale ama nikeshe, yani ni chaguo langu mwenyewe niamue kulala ama kukesha. Nasema kakimbia kupika bajia na ulojo. Kweli bana, yani kwa kweli leo ni leo, asema kesho ni mwongo. Nasemaje? Leo tuendelee kuenjoy, tuendelee kupata burudani, maana mambo ni mengi kwelikweli, mambo ni mengi, muda ni mchache. Anasema kama jamani, leo ni leo mimi, lakini nitawaacha mapema tu, nitaenda kulala zangu ili muendelee na huu mbea wa dada wa taifa. Mtaniambia mliishia wapi siku ya kesho. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sababu kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GS Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you wasosimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy taarifa zetu za kila siku. Chao.